Mandala Uchizi Vunga.
Ya.
Vipi bwana? Nasikia umepata jina jipya.
Mandala Uchizi Vunga.
Eh?
Ya, yule ni mtoto wa mjomba wangu. Na wa mjomba wangu. Na kitu ambacho walichojisahau Yanga kwamba alivyoenda wamesahau kwamba Simba mdhamini wa Simba na ile timu ya kina Uchizi Vunga mdhamini mmoja. Wanakuja kushtuka tayari kushaisha. Maji ya jioni. Yaani wamewanyima Mbeya mjini, wameenda kuwapa Mbeya kijijini.
Wamewanyima?
Jamani tucheke wote, tucheke. Wote tucheke.
Tucheke nini?
Tuchekeni. Leo ni siku ya kucheka.
Tucheke nini? Tucheke nini? Tunacheka nini?
Tuchekeni.
Ngoja tuambie kwanza tunacheka nini?
Wamewanyima Mbeya mjini, wameenda kuwapa Mbeya vijijini. Tuchekeni wote. Kwa kweli mimi nimefurahi na nimeenjoy. Na napata burudani. Jana hii shingo inauma jamani. Hii shingo yangu.
Kwa nini?
Kwa ajili ya kuangalia jana mpira wa Yanga. Maana mpira wa Yanga si avieta ile kidege. Hivi tu muda wote shingo hivi. Hivi dakika 90 tuko hivi tu waja. Hivi Avieta kindege.
Mpira wa Yanga nini?
Hivi muda wote hivi tunaruka. Hivi hivi. Yeah. No, no formation. Sasa kuna kitu Mavara usicheke. Hili sio jambo la kufurahi. Madereva atanielewa, madereva wa malori. Ukienda kuomba kazi katika kampuni za malori, kama unaenda na leseni, yule tajiri anachukua leseni anaweka kwenye dustbin, wanakupa lori, sogeza hapo tukuone. Kwa hiyo kuna muda cheti sio kila kitu. Ndio nakuja kujidhihirisha hapa. Wao sio kila kitu. Ukienda kuomba kazi kwenye kampuni ya malori ukienda na leseni, leseni inawekwa kwenye dustbin, hawataki. Wanakwambia chukua lori, paki pale tukuone uzoefu wako. Ndio sisi Simba. Simba ukija na vyeti tunachukua vyeti kwenye dustbin, tunakupa timu. Tunataka pila biliani. Ndio tulichomfanya bwana Pentive. Tukamwambia babu, vyeti si hatutaki, tunataka tuone vitendo. Angalia balaa lake leo. Umeona balaa leo Mavara?
Hapo kafungulia booster kabisa.
Balaa umeliona Mavara balaa? Pasi, pila electrical formula, electrical formula, pila electrical formula. Pasi za umeme tuko zinapigwa leo cha cha cha. Yaani kuna muda nikopo nawaza leo Simba tunacheza eti Kagoma anaanzia benchi. Simba inapiga mpira mkubwa. Simba tunacheza mbele, Soa yuko benchi, mpira mkubwa, anakuja Kibu Denis, anakuja kufanya mambo makubwa mpaka tunaenjoy wana Simba. Hii ndio Simba ambayo mimi naitaka mimi. Yale machozi kwa ponalia yote, machozi kwa mnayaona kwenye ma YouTube si wapi. Machozi yangu kwa inalenga na Mungu kapokea dua langu, kapokea chozi langu. Leo hii tunaona Simba biliani. Kunywa soda. Popote ulipo kunywa soda wala Simba. Mimi nalipa. Kunywa soda mimi nalipa. Yaani timu muda wote ipo hivi. Hivi, hivi, hivi. So ile pia la jana lile. Yaani pia la yako je linaitwaje sasa hivi? Pia masikitiko. Muda wote mpo hivi. Misikitiko. Leo nimepata habari kwamba wale mafensa wa Yanga walioenda huko kwa kuangalia mpira wa Malawi wamerudi wamefunga vioo. Wamefunga vioo, huwezi utaudiji. Wamefunga vioo. Na taarifa nilizozipata za chini chini, Yanga wanakodi mashabiki. Leo mmeangalia Simba imecheza kule, mliona kuna donei ilipita watu kuchangia mashabiki kwenda kushangilia Simba, mliona? Jibu, mliona mashabiki wamesafirishwa? Sio hujafuatilia. Mashabiki mliona wamekodiwa gari wamepelekwa au ndege mmewaona? Jibu bana Mavara bana.
Sisi hatujaona kote kote.
Yaani hoja yangu ya msingi. Oi Mavara, tumeona sisi injinia akatoa Costa.
Wapi? Wapi?
Jangwani. Tumeona amepewa Costa pande bule waende na amekodi mashabiki. Basi zima mashabiki wa Yanga wawili tukaivona godi Yanga. Walobaki kila mchomo wote wamekodiwa. Wote wamekodiwa. Nisikilize bwana, nisikilize. Katika lile basi mashabiki wa Yanga ni wawili tu. Keivo na Mazagodi Yanga, walobakiwa kina Mchome wote wamekodiwa, sio mashabiki wa Yanga. Wote wamekodiwa. Wote wamekodiwa. Nani kalipa? Nani kalipa? Nani muongo, hamna mtu aliyolipa. Wamebebwa kama maiti. Wamebebwa kama maiti, hajalipa, wamechukuliwa, wamezolewa kwenye gari wakashangilie. Lakini leo hii Simba inaenda bila mashabiki, tunakuta mashabiki kule kule wamejaa.
Walitangaza lakini
Babu, hujaona mashabiki kule?
Walitangaza.
Leo Simba hujaona mashabiki? Umeona wametoka wapi? Wametoka wapi wale mashabiki? Wametoka wapi?
South Africa.
Sio wametoka, yani ndio Simba, yani Simba kila nchi tuna mashabiki. Na mimi dua langu jamani, naomba ili dua. Mwana Simba yoyote, kama wewe ni mchawi, mnisikize vizuri. Kama wewe ni shehe, kama wewe ni pastor, kama wewe ni mchungaji, ni muda kutumia kipaji chako kumzuia Yanga asivuke kuingia makundi.
Roho mbaya.
Narudia, nisikilizeni. Ni muda kutumia kama mtu kipaji chake. Kama wewe mchawi, tumia kipaji chako. Kama wewe mganga, tumia kipaji chako. Kama shehe, swali.
Kama si pasta, fanya maombi, usilale, tuhakikishe Yanga tuna block asivuke.
Kumuongezea kazi Mungu. Mbona mnamuongezea nguvu kazi Mungu, mnamuongezea kazi kubwa
Ni jambo la kitaifa lakini
Kwa nini?
sana.
Nisikilize. Yanga wakivuka hii hatua wanapanga linki. Wakishapanda ama bwana mnawajua. Sasa hivi wanakuambia wanacheo si cha mwenyekiti wa FIFA, wakipanda linki watakwambia na rais wa FIFA. Sasa hivi watakuja kutuambia. Wakipanda linki mimi sitaki.
Wewe upendi mafanikio. Kwani kile cheo wewe hujafurahia?
Kipa cheo gani wewe umekiona cheo? Kile cheo wapi umeona?
Mjumbe wa kamati tendaji. Mjumbe wa kamati tendaji.
Nani kaposti? Umeona wapi?
Sikafu mtumia barua.
Kafu wapi ameposti saa ngapi?
FIFA wakamtumia barua.
Wapi? Wewe unahadisiwa.
Mtumia barua.
Kwa hata mimi sinaweza akasema mimi mjumbe, sinasema tu.
Kwa hata kile cha ngoja.
Basi na mimi mjumbe wa FIFA. Na mimi mjumbe.
Kile cha rais.
Kangoja mimi mjumbe wa FIFA.
Sawa, tunakubali. Tuonyeshe barua
Mimi mjumbe.
Barua iko wapi? Barua iko wapi?
uliotumiwa. Tuonyeshe barua uliotumiwa.
Nayo kwenye simu. Wewe unakuja kuhadisiwa.
Tuonyeshe hiyo barua.
FIFA wana blogi zao. FIFA wana akaunti zao. FIFA ameposti. Wewe mwandishi mkubwa, FIFA ameposti. Salama nimekupa kazi juzi, uliangalia FIFA kaposti?
si barua imetumwa.
Jibu swali, sio barua. No. Nisikilizeni waandishi mnani.
FIFA hawajaposti, lakini barua ipo
No, Salama tumia na kinyi wasomi.
Kwa hiyo hata ile ya Karia sio hiyo.
Nakuuliza swali wewe, mwandishi wa Yanga nakuuliza swali. Swali rahisi nakuuliza swali.
Niulize.
Swali la msingi. Ukitaka kupata habari ya Yanga unaipata wapi?
kwenye peji zao.
Kwenye peji zao, kwenye app.
Ngoja, habari ya Simba, habari ya Simba unaipata wapi?
Kwenye app na kwenye page.
Kwenye hapo na nini kwenye peji? Habari ya FIFA unaipata wapi? Acha siasa.
Website, kwenye website.
Na nini na peji zao. Uongo kweli? FIFA ameposti. FIFA ameposti Mavala.
Lakini wametoa barua bado.
Au kuna chochote kitu nyuma yenu? FIFA ameposti. Acheni jamani uswahili bwana.
Kwani Mandala, unataka kutuambia hata shirikisho la soka Tanzania, mamlaka ya juu kabisa ya mpira, na wenyewe wanatudanganya.
Hajaposti, wameposti lini?
So wamemposti Karia na hata engineer.
Na Karia ndo kapostiwa. Muongo.
Hata engineer kapostiwa.
Nabisha hakuna. Karia ndo kapostiwa, uongo. Uongo, hajapostiwa engineer. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini uongo.
Usiamini.
Yanga ashatudanganya sisi, waongo. Hamna cheo cha FIFA. Wazungu wameisha, mchukue engineer.
Mjumbe wa kamati tendaji.
Wewe, wazungu wameisha. Madrid hamna watu huko. Huko nini Spain hamna watu.
Ni Afrika ifai.
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
Nani? Hamna kitu, msitudanganye sisi.
Oye, Mandala, yule ndo anawasaidia nyinyi mpate zile
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
Nani
hela.
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
atusaidie nani? Anashinda kuisaidia timu yake ifuke kwenda makundi kwa ajili atusaidie sisi. Saka saidia timu yake.
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
Sikiliza, huu msimu hamna timu mbovu kwenye ligi yetu kama Yanga. Huu msimu narudia Mafara, hii kauli, hakuna timu mbovu kama Yanga msimu huu. Yaani ukikosa pointi kwa Yanga umekosa. Yanga ndo timu mbovu. Yaani narudia, nisikilize.
Wewe umekosa ngao.
Nini? Ngao ile ina nuksi. Ngao ina nuksi, sasa tuchukui. Ukichukua ngao hauchukui kombe. Ngao ina nuksi.
Mbona walichukua mwaka jana wakachukua makombe matano?
Wametudhulumu kombe, wametudhulumu.
Mengine matano.
Kombe amedhulumu. Msimu wa jana kombe amedhulumu. Msimu huu wenyewe anataka tudhulumu na sasa hivi wametushindwa. Msimu huu tunawadhamini. Tuna Betway, tuna Jayrutty, tuna nani, mahela yapo. Utatudhulumu utaanzia wapi? Simba International Football Club, Gravity Football. Do you understand English?
Yes, I understand.
Hey, do you understand English?
Yes, I understand.
Okay?
Yes.
Simba is the football club international. Velocity ratio, high pressure. Hiyo ndo Simba unayojua.
Hiyo ni aina gani ya tense?
Hiyo Simba.
Mandala, hebu sogeni waandishi, tukuonyesheni mpira uliopigwa leo.
Hiyo aina gani ya tense?
Umepigwaje?
Simama kule.
Kwanza ngoja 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 ngoja.
Minuno! Ngoja minuno.
Nionyeshe kocha wa Yanga alipokuwa anafanya. Elekeza. Hajawahi kucheka mpaka anaondoka. Kocha wa Simba matatu.
Sasa kocha matatu ana kipuri hapa. Alafu tozi iko hivi. Hapo alipo fresh.
After two hazijaonekana.
Hapo tatu hazionekani. Na ngoja mchungaji, kuna kitu tena tukijue.
Sasa
Huyu kocha wa Simba huyu. Sisi tumebadilisha mfumo. Dunia sasa hivi inavyotaka haitegemei makocha. Timu zote za Ulaya kuna manager.
Meneja.
manager.
Sawa kabisa.
Nyinyi waandishi, nyinyi wenyewe hamjasoma nyinyi.
Alafu na Yanga ninavyojua.
Wewe ngoja nimuulize Mavala, Man City ana kocha na manager? Jibu.
Na mimi ninavyojua.
We Mavala, na
Mandala,
Useme Mandala. Mimi
unatumika.
Mandala, Mandala.
ninavyojua. Mimi ninavyojua Yanga nao. Na kocha anayekuja hataitwa kocha.
Mandala, hebu
Wewe.
Watasema nao wana manager.
simama hapo.
Yanga lazima
Mandala simama. Wewe mchungaji simama hapo.
Ah! Ah! Ah!
Samba hiyo. Samba hiyo.
Kwenye goli.
Jibu, jibu, jibu.
Hiyo ndio samba hiyo.
Goli sasa ameshangilia goli.
Ah! Yes, sawa. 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 Nagu, nagu, nagu.
Nani? Kule
Ah! Nagu.
Slide football.
Ah!
Slide football.
Football.
Slide football.
Bwana Mungu kwa Kiingereza leo sikiliza kutamka kidogo. Kwa Kiingereza wewe.
Chabo, you are an excellent player.
Kidogo. Eh bwana.
You are an excellent player. You are excellent. You are too good player.
Okay. Eh bwana.
And all Simba players are too good.
Wa, hiyo Kiingereza huko.
Not like Utopolo.
Mtu wa Yanga ongei.
Not like Utopolo.
Mtu wa Yanga ongei hawezi.
Alafu umesikia?
Lakini umeona mpira uliopigwa leo?
Umesikia, ngoja, umesikia nani Muhindi?
Yeah.
Ujue sisi Simba kuna kitu watu wanashindwa kukielewa.
Simba walitamani sana tukodie magari kama Yanga. Sisi tukawaambiaje? Mashabiki wa Simba tuna no, tumwambie hivi.
Vitu vya bure hatutaki.
Shabiki wa Simba usiwaze Simba itakufanyia nini. Waza wewe utaifanyia nini Simba.
Ufanyia nini Simba?
Au sio? Usiwaze Simba itakufanyia nini. Waza wewe utafanyia nini Simba. Usiwe kama wale wachumia tumbo kina Yanga. Muda wote wamejazana Jangwani tu pale, kazi hawana, wamejaa tu.
Ndio.
Sisi haya mambo sisi hatuyataki.
Unajua waandishi, sisi Simba washabiki na wanachama, hata tukiambia kwamba nendeni bure, sisi tunakataga. Sisi tunataka tutumie hela yetu.
Mungu aibariki Simba jamani.
Hawataki mambo ya bure. Oya jamani, Mungu ibariki Simba.
Mungu aibariki Simba.
Salome amieni Simba,
Mungu aibariki Simba. Mungu
Amin, amin, amin.
Mavara amia Simba,
aibariki Simba. Mungu aibariki Simba.
Amin.
Mungu aibariki Simba.
waandishi amieni Simba. Ukishangilia Simba unapata afya, kama una ukimwi unapona.
Amen. Ni afya. Kwa sababu Simba ina tofauti na watu wengine.
Nisikilize, kama una ukimwi alafu ukishangilia Simba unapona.
Simba ina manager.
Yeah.
It's not a game, it's a rage thing.